NIDA kwa taarifa sasa hivi ambazo tunazo, takriban Watanzania milioni 24 tayari wameshatambuliwa na kusajiliwa kwenye mfumo wetu wa NIDA. Lakini takriban milioni 21, vitambulisho milioni 21 vishazalishwa. Na hapo nyuma tulikaa karibia miaka miwili kuzalisha, ilikuwa vimesimama. Lakini sasa hivi tunakwenda vizuri, tumeshazalisha vitambulisho visiopungua milioni 21 na takriban vitambulisho milioni 20 vimeshasambazwa kwa wananchi. Kazi kubwa ilionayo watu wa NIDA ni kuhakikisha kwamba mnaandikisha wale wote wenye sifa na vigezo kupata vitambulisho vya taifa. Tusigawe vitambulisho vya taifa kama bibi. Hivi vitambulisho vya taifa ni usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo watu wa NIDA, hakikisheni mnazingatia vigezo, wale wanaostahili vitambulisho vya taifa wanapata vitambulisho hivyo kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na lingine ni usambazaji uendelee kwa zile kaida ambazo zishafika kwenye maeneo yetu. Shusheni chini kwenye kata na kwenye vijiji ili wananchi wetu wapate vitambulisho vyao vya taifa ambavyo tayari vimeshafikia kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika huduma mbalimbali tunatoa hapa nchini.
Maelekezo yaliyotolewa kwa upande wetu hasa yanayohusu kuendelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mapema mwaka huu tumeyapokea. Lakini maelekezo yanayohusu kuendelea kusimamia nidhamu na swala zima la uadilifu hasa katika eneo la kutojihusisha kabisa na vitendo vya rushwa pia tumepokea kwa ajili ya kwenda kuwaelekeza zaidi watu walioko chini yetu, watendaji wote. Baraza hili limehudhuriwa na askari, lakini idadi kubwa ya askari wako kule mawilayani kwa sababu ya nature ya mkoa wetu ulivyo na ziara ilivyokuwa, hawakuweza kuhudhuria wote. Lakini ni kazi yetu sisi viongozi tuliokuwa hapa kuhakikisha kwamba maelekezo yote ya Mheshimiwa Naibu Waziri tunayafikisha kwa watendaji wote kwa ajili ya utekelezaji. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa jitihada kubwa zinazofanyika kwa ajili ya kuwaongezea askari morali kiutendaji. Mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza jitihada za serikali zinazohusu upandishwaji wa vyeo wa askari, jambo ambalo liko wazi kabisa katika mkoa wa Mwanza. Kwa upande wa Jeshi la Polisi, ukitafuta askari wenye vyeo ndio wengi zaidi kuliko askari wasiokuwa na vyeo. Hizi ni jitihada kubwa ambazo tumezishuhudia kwa kipindi cha muda mfupi sana.